Nyuma ya tent na Ruto wakapiga yes kwa mswada ambayo wananchi wameukataa. Tayari tumeandikia hao barua kama chama cha ODM, hatutaki watu kama hiyo ndani ya chama yetu. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma, wakajificha. Saa hii wanatuandikia barua, oh, nilikuwa kwa daktari, oh, sijui nilikuwa wapi. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake, siku ya kupiga kura ukuwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Pia wao tumewaandikia wao barua. Na mimi nataka wananchi mujichunge sana, sio kila pesa ukipewa unaenda nayo nyumbani. Ingine ni kuingiza laana kwa boma yako. Hii pesa Didmus amewacha hapa isipite kwa hii soko ya Kabula. Ukipita hapo, enda ununue unga, uachie mtu ya duka hiyo mzigo ya Didmus. Hiyo mimi nakuhakikishia, ukiingia nayo kwa nyumba utakuja kuniuliza siku moja. Utakuja kuniuliza kwa sababu haiwezekani wewe, kama wewe ni kiongozi mzuri, unajua school fees imeshinda hao wazazi, unajua chakula imeshinda hao wazazi, unaenda unawaongezea ushuru huko, alafu unapita kwa bank KCB unachukua 100 100, unasema hao wajinga, wacha niende niwapatie hii 100 watanipigia kura. Nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga kweli? Mimi nataka kuwaambia hivi, viongozi mlituchagua turekebishe maisha yenu, hatukuchaguliwa ati tukuje na change hapa kupatia watu pesa. Si ati pesa hatuna, hata si tunaweza kuwapatia pesa, lakini nikupatie pesa kama nimeshatengeneza ile kazi ambayo ulinituma nifanye kule Nairobi, si ndio? Mimi kama seneta wa Nairobi, wakati mswada ulikuja wa kuongeza pesa kwa counties, hawa maseneta nyinyi mpaka siku ya mwisho nitasimama kwa ukweli. Hakuna siku Sifuna atapigwa mnada. Hakuna siku Sifuna atapigwa mnada. Nitasimama niseme ukweli, kama kitu ni mbaya tuseme ni nini, ni mbaya. Hii mswada ya fedha ni mbaya kwa sababu inaumiza wananchi. Wanadanganya nyinyi ati ni watu ya payslip wanakataa kutoa ushuru, ati kina Sifuna wanakataa kutoa ushuru mupate manyumba. Tulikuwa na Khalwale kwa TV Citizen, mlisema mnaonanga. Si yeye mwenyewe alisema walimu wa Risafa hamwendi kupata hizo nyumba? Mulisikia walimu ama hamkusikia? Alisema nyinyi mnachanga, alafu nyumba zijengwe Nairobi huko, watu wa Kibera waishi ndani. Wewe unaishi Kibera wewe? Wewe unajua Kibera ni wapi? Nani ashaifika hapa Mathare? Hakuna. Wachukue pesa yenu waende kujenga manyumba huko, na nyinyi mnakaa hapa mkihangaika. Mnakubali hii vitu ama mnakataa? Sasa kama mnakataa, unajua sisi huku kwetu hata wakitudharau wanasema hawa watu wa upinzani ni watu wa kelele tu. Sisi tunajua kelele huwa inafukuza mwewe. Sekukuku ulangane kisiriku iluka. Wakati moja walikuja wakasema wanataka kuuza mashini yetu ya Nzoia. Tukapiga kelele kabisa. Si alitoroka? Si aliwachana na mashini yenu? Sasa amerudi tena kwa sababu kisilili huwa haishibi. Unaifukuza leo, kesho itarudi. Sasa sisi tutabaki kupiga hiyo kelele kwa sababu yenu. Yenu ni kutuunga mkono tu, museme kwamba kina Sifuna ndio wanatetea sisi, na sisi tutafanya hiyo kazi ingine. Wacha nimkaribishe.